Haina hata mkia. Wewe pia unatuambia kwamba ati unapenda Ruto aishi miaka 100 ndio azidi kututesa hapa Kenya. Atunaambia Ruto aongoze miaka 25. My friend, marafiki zetu, Moi amerule hapa Kenya 24 years nikizaliwa mimi. Enda Baringo, bado wanapambana na bandit. Si angepeleka tajiri zote huko huko Rift Valley ndio waache kuibana mfugo. Wewe umegeuka, umejua kwamba Raila Odinga hafai. Ndugu yangu David Pkosing, ya kwamba kama West Pokot kabla Ruto atawale miaka 25, je, muache kuiba mfugo? Kenya nyinyi ndio bado mnaiba mfugo. Ani mjumbe anaambia Muhindi ati Muhindi amtengenezea barabara. Kwani Muhindi ni mbunge? Kwani Muhindi ni gavana? Kwani Muhindi ni rais? My friend, Rais William Ruto sio Muhindi. Ni Mkalenjin anatoka North Rift. Waambie wajenge barabara, wachana na Muhindi. Na wewe pia Muhindi, wewe pia ni kondoo yenye haina hata mkia. Wewe pia unatuambia kwamba ati unapenda Ruto aishi miaka 100 ndio azidi kututesa hapa Kenya. Atunaambia Ruto aongoze miaka 25. My friend, marafiki zetu, Moi amerule hapa Kenya 24 years nikizaliwa mimi. Enda Baringo, bado wanapambana na bandit. Si angepeleka tajiri zote huko huko Rift Valley ndio waache kuibana mfugo. Wewe ujiulize kama amekuwa rais na bado bandit inasumbua watu Baringo, na Baringo ndio kaunti ambayo Moi anatoka. Sasa Ruto akitawala nini itabadilika? Kama sasa ndio rais na wakale wanauziwa mchanga ati na kokoto ni mbolea. Surely ikimaliza miaka 25 ni nini itafanyika hapa Kenya? Lazima tukue na madini. Ndugu yangu wa Kalenjin, sio kabila, lakini viongozi kama kina David Pkosing, hata kama Ruto alikuwa anasema yeye ndiye alikuwa anaiba mfugo, na kubaliana na Ruto kwa sababu akili yake sio akili ya kijana ambaye anaweza kuleta maendeleo. Itakuwaje utuambie katika karne hii tukae tungoje Ruto miaka 25, kama amemaliza mwaka moja na nusu na ndio kila kitu imekolea hapa Kenya? Anauza mchanga ni mbolea, sukari alileta ya Makiru ndio hiyo, akaleta salad inatengenezwa na condom ndio hiyo. Sasa ni nini unatufanyia? The first time serikali ya Ruto imeona kwamba kuna kampuni ya kutengeneza salad wanatumia mpira wa condom. Serikali ya Hustler. Kazi ni kazi, umalaya ni kazi, kila kitu ni kazi ya serikali ya Hustler. Bwana, ni aibu ukitetea serikali ya William, ni aibu, ni aibu. Itakuwaje salad unatengeneza mpira wa kondomu? Itakuwaje serikali ya Hustler? My friend, lazima tujipange wa Kenya, na tusipojipanga sijui tutakuwa wapi. Na nimejaribu kupiga darubini yangu, mtu ambaye anaweza toa ile Ruto bado sioni, kwa sababu wale ambao wanafaa kusimama wote wameweka mkia chini ya miguu zao. Nikimalizia Bwana Spika, kuna vitu lazima tujipange. Nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kitu moja. Nimeona sijui mtu ametoa sijui opinion poll, sijui mtu anafaa kurithi Uhuru Kenyatta atanipita Kenneth. Maybe kwa Orengo anaweza kurithi babangu. Kwa Orengo. Kwa Orengo anaweza kurithi Uhuru Kenyatta kwa sababu yeye bado ni mdogo na yeye ni mweupe sana kushinda babangu. Yeye anaweza kurithi babangu. Je, kama saa hii Wakikuyu wamechanganyikiwa kama kondoo wakati mvua inanyesha, wamechanganyikiwa mahali popote. Surely, yaani uko kwa serikali, kazi yako ni kupambana pombe. Ruto anapambana mali kupeleka Rift Valley. Wewe unahangaisha wafanyabiashara wenu kwa ajili ya pombe. Yaani hii ndio serikali unalipa kitu ambacho inajulikana kama e-TIN. Uko na miti ya avocado unalipia tax. Ndugu yangu, nauliza Mheshimiwa Naibu Rais kwa heshima ya hali ya juu, Mheshimiwa Naibu Rais, kwa heshima yako, hamkusoma ama masomo ndio mjui?
Hawakusoma.
Hamjui kusoma tu mambo ya e-TIN tax ambayo inaletwa kwa avocado. Hamjui? Hata najua mnapenda pesa sana, lakini kwa nini pia masomo saa zingine mpate kusoma ile vitu inaletwa. The first time serikali ya Kenya Kwanza wenye wanaumia ni Wakikuyu, na wao ndio kwa wamepiga kura 40% kwa serikali hii. Mandugu zangu, tusimame nyuma ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai, mchapa kazi. Na vijana, hii serikali ya jambazi tutateseka. Tutafuta mahali Uhuru Kenyatta wako, tusonge na yeye Uhuru Kenyatta. Asanteni sana, Mungu awabariki.